Wanamshangilia yule kocha, gusa achia, twende kwao. Ndio mfumo anaotumia kocha wa Yanga ambaye sasa anamkataa Romain Folz, si ndio? Ndani ya magrupu makubwa ya Young Africans, magrupu makubwa ya Yanga, si Yanga on fire, si Yanga kidedea, kuna nini? Kuna moto unawaka. Kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanataka kocha aondoke. Kuna baadhi ya machawa na baadhi ya mashabiki wanataka kocha asiondoke, si ndio? Rais wa Young Africans Engineer kawaambia wanachama, nyinyi mnataka kocha Folz aondoke, kuvunja mkataba ni milioni 100.
Aha.
Mnayo milioni 100 kuvunja mkataba? Swali la msingi. Rais kawauliza, kuvunja mkataba wa Folz ni milioni 100. Je, mna milioni 100? Wengine wakaendelea kuchambana humo katika nani, katika magrupu.
Aha. Aha.
Yaani wataka kocha aondoke, hata tofauti ya ubingwa hujalipa. Wewe si mara ada hujalipa. Mara kadi ya wanachama, kuna fukuto kubwa.
Kuna?
Fukuto ndani ya Young Africans. Au kitaalamu tunaweza tukaita kuna undergrounding war au war undergrounding kitaalamu.
Aha. Ah? Kitaalamu hiyo.
Baba, yani vita chini kwa chini ndani ya Yanga inaendelea, na sisi kwetu ndio furaha.
Kaka. Chini kwa chini. Ah?
Yaani vita ya Yanga kwetu sisi ndio nini? Ndio furaha. Yanga alichokifanya baada ya mashabiki wengi kumkataa huyu kocha, Yanga ameamua kusitisha mkataba.
Aha.
Folz kaomba, naomba hela yangu kunikatishia mkataba.
Aha.
Yanga hela alikataa kumpa. Alichokifanya, jezi za Yanga nyingi si zimedoda, wamemkusanyia jezi, wamemjazia kwenye mabegi, wakampa eti akauze South Africa apate hela yake.
Aha. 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 I Mandala.
Hii ni haki waandishi? Hii ni haki?
Emrudia unasema?
Narudia,
Aha.
Romain Folz au Folz, kocha wa Yanga, Yanga amemsitishia mkataba, lakini kumkatishia mkataba kocha anadai hela yake milioni 100.
Kocha wa Yanga huyo. Aha. Aha. Aha, milioni 100 hiyo.
Yanga amegoma kumpa. Walichokifanya, zile jezi za Yanga ambazo zimedoda, wamemkusanyia kumwekea kwenye mabegi, wamemshindilia kwenye mabegi, eti akauza South Africa ajilipe
Aha. Aha. Zile zenye jezi zenye nembo ya GSM.
zile ambazo zilizododa ambao wamezitangaza feki.
Ah.
Kwa hiyo Yanga lengo lao ni nini? Yaani jezi feki walizozitangaza wanaenda kumpa kocha akauze South Africa. South Africa kuna soko, kuna mashabiki wa Yanga kununua jezi.
Wana matawi pa.
Yanga wamemkosea kocha.
Aha.
Na hii Yanga watahangaika, wataenda mbele, watarudi nyuma, hawawezi kujua ugonjwa siku zote. Kama binadamu ili uishi vizuri, watakuwa ukubali udhaifu wako upo wapi au umekosea wapi. Kosa kubwa la Yanga waliolifanya sio kocha, au shida ya Yanga sio kocha. Wachezaji wabovu waliowasajili, wabovu waliowasajili.
Wachezaji hawa hao walioifunga Simba mara 6.
Kufunga Simba swala lingine, kuwa na mchezaji mbovu swala lingine.
Ah.
Kwani alikuwepo hapo yule nani yule anaitwa nani yule? Yule Sampol. Sampol si mchezaji ni bovu, mbona alifunga Simba? Swala kufunga Simba swala lingine, swala mchezaji mbovu swala lingine. Yanga wamekosa clinical player.
Aha, kitaalamu hiyo.
Yanga wamekosa quality player msimu huu. Wanatafuta pa kusingizia. Labda niingie ndani kidogo. Msimu uliopita Yanga Africans wamebadilisha makocha zaidi ya watatu. Lakini kila kocha akija timu inacheza. Kwa nini? Ilikuwepo na kikosi bora, wachezaji wenye quality. Kocha wote wanakaa kwenye bench, timu inacheza. Msimu huu wana wachezaji wabovu, hata wamlete nani Yanga haitofanya chochote.
Msimu huu?
Hata wamlete kocha gani hatofanya chochote.
Aha. Wanasema Nabi yuko mjini hapa tayari kujiunga na wananchi.
Na Nabi kwa kumshauri kwa kuilinda heshima yake asije tena kuifundisha Yanga.
Aha. Una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu Nabi kaacha rekodi kubwa Yanga na heshima, be respect. Si ndio? Akisema Nabi arudi Yanga msimu huu, Yanga anaenda kukosa ubingwa wa ligi. Yanga anaenda kukosa ubingwa wa shirikisho. Yanga haiwezi kwenda popote klabu bingwa. Kwa hiyo anakuja kujichushia hadhi yake Nabi. Yaani mimi namuonea huruma Nabi, hatashuka CV itakuja ku drop down.
Aha.
Msimu huu sisi watu wa hesabu ya mpira, mathematical football, tumepiga arrangement and calculation of data, tukagundua Yanga msimu ujao inamaliza nafasi ya 10, na tuna sababu na tuna documentary za ushahidi.
Aha. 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 Yanga?
Yaani sisi watu wa mpira sisi tunaweza tukasema sisi maanake mpira ni science and mathematical, si ndio? Tumepiga hesabu za kimpira za statistical data, mambo empirical formula, magma and rocks, tume minus, tume plus. Tukafanya research and analyze, tukagundua Yanga msimu huu inamaliza nafasi ya 10 kwa sababu
Sababu. Wai nafasi ya 10 hapo.
timu inachezeshwa na kiungo ambaye kiungo wa Yanga alikuwa nani? Kama wanamjua, Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Msimu uliopita kuna mchezaji anaitwa Andambwile alikuwepo na Khalid Aucho alikuwepo. Nakosea?
Yes.
Khalid Aucho kuondoka kwake ina maana Yanga wana takwimu ya kumleta kiungo kumzidi nani?
Khalid.
Khalid Aucho. Huyo Khalid Aucho kipindi yupo, Andambwile alikuwa anakaa wapi? Bench. Tafsiri yake kwamba Andambwile kiwango chake kidogo kuliko nani? Khalid Aucho. Hem, twende sasa hapa tutumie utaalamu. Unaenda kumleta kiungo ambaye anakuja kuzidiwa na mchezaji ambaye anawekwa benchi na Khalid Aucho. Unaenda kumleta kiungo anawekwa benchi na mchezaji ambaye anawekwa benchi na Khalid Aucho. Yaani mchezaji wa benchi wa msimu uliopita anamweka benchi mchezaji wako mpya. Alafu useme wataka uchukue ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Huu msimu Yanga anakuja kuanguka pabaya. Yanga watakuwa wajifiche hivi waone aibu. Yaani wajifiche, wakitembea wajifiche hivi chini. Wajisikie aibu.
Wajisikia aibu.
Yaani wewe una namba 6 unawekwa benchi na Andambwile. Halafu unatembea tu babani umevaa jezi ya Yanga eti oh, mimi Yanga. Yaani huoni aibu?
6 nani huyo? Huyo namba 6.
Balakonte si Balakonte.
Bala kote kote, Musa Bala kote.
Haya, anawekwa benchi. Maskini ya Mungu. Hadi huruma mimi namuonea hadi huruma. Anawekwa benchi, watu wanamlipia ada, sio wanamlipia nini, mshahara mkubwa, unawekwa benchi na mchezaji analipwa milioni 2 kwa mwezi.
Lakini Mandala wao wanasema mnahangaika na kocha wao Romain Folz, ikiwa ninyi mmeshindwa kupata kocha mkuu na mmewaletea meneja.
Unajua kuna kitu Simba unaweza usiwaelewe labda. Leo wanjitoe nijifanye kama mchambuzi. Umesikia? Leo wanjitoe nijifanye kama mchambuzi. Kuna muda mnaweza msiwaelewe Simba au viongozi wa Simba. Kuna muda mnaweza msiwaelewe.
Wewe umewaelewa?
Kwa hiyo hapa ndio nataka kupeni nyinyi elimu.
Hebu tupe elimu sasa.
Ili uelewe kazi ya yule kocha wa Simba aliyokuja. Kazi ya kwanza ya kocha kama hujui, kuchagua uwanja wa JKT Simba
Kazi ya kwanza hiyo.
aliyoifanya.
Yes.
Na ana point ya msingi ambayo wewe kawaida huwezi kuelewa. Huyu meneja ambaye sina kocha wa Simba, sina kama meneja wa timu au meneja wa kikosi cha Simba Sports Club. Kazi yake ya kwanza iliyomleta hapa, ya kwanza kuifanya kuchagua uwanja wa Simba wa ligi kuu. Kauchagua uwanja wa huyu wa JKT. Sababu unajua msingi kwa mtu umeenda kule.
Sababu ipi? Tupe sababu.
Au unavyohisi Simba tulishindwa kucheza hapa KMC?
Wengine wanasema mwakimbia Yanga.
No, hatupo huko sisi. Sisi meneja akafikiria kwamba timu inapocheza katika kiwanja kidogo unadumaza wachezaji.
Ha?
Timu kicheza kiwanja kama kifuu hivi. Mikimbio unatembea, ni mfano labda nikupe mfano. Wewe ukiwa ni labda mtu wa mazoezi unakimbia kutoka hapa hadi barabarani pale kwenda na kurudi, na mtu anakimbia kutoka hapa hadi kule Riverside kwenda na kurudi, huwa Riverside anakuwa mwepesi kukuwa na timamu ya kiafya kuliko yule anakimbia hapa sehemu ndogo, si ndio? Kile kiwanja cha KMC kinadumaza wachezaji kwa sababu ni kidogo.
Hiyo sababu ya kwanza sasa.
Ndio sababu ya msingi kocha kufanya analyze, akasema ili Simba endelee tupate viwanja vikubwa kama vya taifa. Na ndio maana kwenye kuchagua kiwanja akachagua kiwanja cha wapi? Cha JKT. Hiyo ndio sababu kuto kudumaza vipaji vya wachezaji. Pale KMC kuna dumaza wachezaji, kuna dumaza kwa nini? Kwa sababu kiwanja kidogo kama kifuu, kwa hiyo wachezaji wanakuwa wakimbii umbali mrefu. Kwa hiyo kama ile uwanja wa JKT una 100 kwa 100, si ndio? Kama wa taifa unafanana na taifa, uwanja mkubwa, wachezaji wanajengwa, pumzi zinajengwa. Tunaenda katika michuano ya kimataifa sisi Simba tunaenda kucheza na Piramidi, sisi tunaenda kucheza na National, Wydad, sijui nani. Kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji wenye high passion, si ndio? Kwa hiyo kocha wetu au meneja wetu kazi ya kwanza walifanya ndio hiyo. Na Simba Sport Club kama hujui, ina kikosi bora, ina kikosi quality. Timu yenye kikosi bora, timu yenye kikosi quality haitegemei tu kocha. Timu yenyewe inajitengeneza. Simba sasa hivi inajitengeneza. Kocha akija akijua tu mifumo kumpanga wacheze hapa, wacheze hapa, basi ndio Simba sisi tunavyotaka. Hamna kocha kuja kumfundisha mchezaji kucheza mpira pale. Wachezaji wetu wana vipaji, wana uwezo, wana ability kubwa. Kwa hiyo kazi ya meneja ni kutengeneza mifumo. Mechi tunaenda kucheza hivi, mechi tunabadilika hivi, anaanza huyu, anaanzia yule yule, wakisaidiana Selemani Matola, mpira unachezwa.
Vipi neno lako na wasaa wako kwa mashabiki wa Simba katika nyakati hizi?
Mashabiki wa Simba kuna kitu nataka niwaeleweshe au niwaambie. Hakuna Simba bora kuwahi kutokea kama Simba hii.
Hakuna?
Simba bora kuwahi kutokea kama Simba hii. Hii ndio Simba inaweza kutupa sisi ubingwa wa Afrika. Narudia, unaweza kuwa unaongea kama chizi.
Aha.
Msimu uliopita niliwaambia hii Simba inakucheza fainali ya CAF. Waandishi wanaona mimi kama mpunguani, sina akili. Mimi ninaujua mpira. Mimi nikiangalia kikosi cha timu yangu najua timu inaishia wapi. Msimu uliopita wimbo wangu ulikuwa unasema tunaenda kucheza fainali. Msimu huu nathibitishia wana Simba tunaenda kuchukua ndoo ya Afrika. Simba inaletwa hapa ndoo ya Afrika.
Kuchukua ndoo ya Afrika.
Kwa nini? Simba ina wachezaji bora, Simba ina wachezaji wenye quality, Simba ina wachezaji wenye high expansion, tunasema knowledge expansion. Do you understand? Knowledge expansion, unaelewa? Huwezi kujua. Timu ina quality na timu ina ability, very ability. One by one kusema tufanye research ya moja kwa moja tuangalie ability zao, uwezo wao, effort ability. Do you understand?
Yes.
Shule ipo au sio?
Shule ipo.
Ya timu ina wachezaji bora, wachezaji wenye passion, wana uhitaji, wanataka wapambanie ndoto zao. Umeelewa? Kwa hiyo msimu huu wana Simba jiandaeni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.
Asante.